Wa timu ya Simba, waziri wetu wa michezo na wanasimba wote na Watanzania wote, Simba oye! Leo ni siku ya Simba. Siku hii kwetu wanasimba wote ni muhimu sana. Na kwa bahati nzuri nimekuja pia na salamu zenu kutoka kwa kiongozi wa nchi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sisi kama serikali tunaridhishwa sana na maendeleo ya soka Tanzania. Soka Tanzania imeanza kukua kwa kiwango kizuri. Tumeona timu zetu za taifa zinashinda kila siku. Jana tumewashinda Kenya. Jana timu ya wakina mama imewashinda wa Swaziland. Tanzania oye! Mafanikio tunayoyapata Tanzania kwa kuwa na timu za taifa zinazoshinda ni matokeo ya kuwa na vilabu imara, Simba mkiwemo, Yanga wakiwemo, Azam wakiwemo, KMC wakiwemo na Mungo mkiwemo. Endelea kuonyesha mshikamano wa dhati kwenye maendeleo ya michezo, kama ambavyo sasa tunaona vilabu vyetu vinaweka utaratibu mzuri wa kuendeleza michezo kwenye vilabu vyenu. Simba oye! Nyote ni mashahidi. Rais wetu Dr. Pombe John Magufuli ameagiza, anataka kuona Tanzania inashinda makombe ya Afrika. Simba mfanye hilo. Leo tunashuhudia mechi nzuri kati ya Simba na ndugu zetu kutoka Zambia. Hii ni dalili nzuri ya maendeleo ya soka Tanzania. Nataka niagize wizara kusimamia michezo nchini ikiwemo na mpira wa miguu na kusimamia vilabu vya miguu ili kuzisimamia kuwa na mipango mizuri, vilabu vyote viwe na mifumo mizuri ya kujipatia mapato ili kuendesha timu zetu. Simba oye! Nimefurahi sana jana kumwona waziri wetu wa michezo akitamka wazi kwamba swala la uwekezaji kwenye michezo ni muhimu kama vile nchi zilizoko duniani huko zinavyofanya. Tanzania tuige. Kwa klabu ya Simba, nataka nitumie nafasi hii kuupongeza sana viongozi wa klabu ya Simba akiwemo mwekezaji ambaye ni Mheshimiwa Mheshimiwa Mohamed, ili aungane na wawekezaji nyie wote mlioko hapa kuiendesha timu ya Simba, kuiendeleza timu ya Simba ambayo yanawapa nguvu wa Tanzania kuendelea Michezo kupitia vilabu vyetu, timu zetu za taifa. Tunatambua mwezi ujao timu za taifa zitacheza hapa dhidi ya Burundi, zitacheza hapa.